Kwanza mimi baada ya nilikuwa nasoma kidogo lakini nikaja kuacha.
Kaacha shule.
So niliacha shule kwa kipindi fulani. Nikaja kuanza tena la pili nikiwa mkubwa kweli, tayari nimeshapata ajali. Yaani nilisoma kidogo sana, let's say chekechea ile kidogo.
Oh.
Kwa hiyo nikawa nime stop masomo. Baada ya hapo nikawa mpaka kufika umri mkubwa kama miaka almost mpaka nimepata ajali ndo nikaenda shule tena.
Alright.
So baada ya kupata ajali ndo nimeanza shule. My mama alipata watu ambao alikuwa anafanya kazi kwao, wazungu. So wakawa wamempenda sana mama. And mama akawaambia wamsaidie kufanya nini? Kunisomesha mimi na mdogo wangu sasa.
Okay. Da, noma sana. Na okay, kuna vitu vingi sana actually ambavyo tunatamani kuvijua.
Aha.
Kabisa.
Kipindi gani ambacho ulipata ajali? Jamani, kwa mtu ambaye pia unasikiliza show au ambaye pia unatuangalia kupitia online, Lydia alipata ajali ambayo ilipelekea yeye kukatwa mguu mmoja. Kwa hiyo hata watu wengine pia inawezekana wakati ambapo wanashiriki kwenye BSS labda kuna watu ambao walikuwa hawaja notice, lakini labda walikuwa wanamuona anachechemea, ila Lydia ni kwamba mguu wake mmoja ulikatwa.
Yeah.
So ilikuwa ni kipindi gani? Ulikuwa darasa la ngapi na what happened?
Kwa kama la nilikuwa kama ninavyokuambia sikuendelea tena kusoma. Nilikuwa huko nilisoma chekechea huko kidogo nini nikaja kuacha. Kwa hiyo baada ya kupata ajali, nilikuwa ajali nimepata nikiwa na kama na miaka 9 hivi.
Pole sana.
Ilikuwa ajali ya namna gani?
Ilikuwa ajali ya lori.
Du.
Ambapo ilikuwaje?
Ni kule kwetu kipindi hicho bwana.
Ni wapi huko?
Ni huko Meru.
Meru, okay.
Kwa bibi sasa.
Mm.
Kipindi hicho kulikuwa kuna shida kweli ya maji kipindi hicho huko kwetu.
Okay.
Sasa hivi maji yapo. Kwa hiyo tukawa watoto tunatakiwa kwenda na vyombo vingi sana bombani, lakini sasa ni very far. Sasa huko mbali lazima, yani kuna malori yalikuwa yanapanda kuchukua mawe huko Meru.
Okay.
Kwa hiyo akipanda yanapanda empty. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda na vyombo na ndoo na dumu na nini ili atakapopanda empty sasa tupandishe maji yetu yapande nyumbani. Kama hivyo, kuliko ile kwenda na ndoo moja unapanda tena mlima na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunarahisishiwa kwa staili hiyo. Sasa wakati huo mimi nilikuwa na miaka 9, very young. Aha, miaka 9 ni mtu mdogo, ni mtoto
Yeah.
Kabisa.
mdogo ya.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nimechoka sana. I remember nikalala kwenye gari, kwenye lori sasa.
Okay.
Sasa kulala, it happened kwamba wenzangu wameshuka, mimi nilikuwa nimebaki, nimeshindwa kushuka kwa sababu nimelala kwanza.
Okay.
Ulipitiwa.
Alafu ni ya kupanda pale kwenye gari yenyewe nimepandishwa, kushuka siwezi. Sasa wakati gari linaondoka, nasikia linaondoka, mimi ndo nikafanya nini?
Yeah.
Nikashtuka.
Ukashtuka.
Kushtuka nikawa nimeruka.
Da.
Ah.
Kuruka sketi sasa ikawa imeshika kwenye zile, yeah.
Kwenye lori.
Kwa hiyo gari inaendelea kurudi nyuma, hakuna anayeelewa chochote na hakuna mtu pale. Kwa hiyo gari kurudi nyuma na mimi nikawa nimeanguka. Kuanguka basi gari likawa limenikanyaga kama hivyo.
Pole sana.
Ndo hapo sasa mguu ukapata kuvunjika.
Yeah, hapo mguu ukawa umevunjika, uliharibika sana, lakini kulikuwa kuna uwezekano wa kuweka chuma labda ili mfupa uweze kupona, lakini kutokana na kipindi hicho
Chuma ya.
Na hali ya maisha, yeah.
hali haikuwa nzuri kwa kweli. So nikapelekwa hospitali, nakumbuka nilipelekwa hospitali fulani nikaachwa kama siku 5.
Hello.
Kwa hiyo mguu ukawa umeharibika kabisa.
Da.
Kwa hiyo siku ya 5 madaktari wanakuja kuangalia, siwezi, wananiambia nisogeze labda vidole, siwezi tena, I function.
Huwezi kufanya chochote.
Kwa hiyo mama akasign pale tu nikatwe, kwa sababu ile sumu ya tairi pia ilikuwa inaendelea kutembea.
Yeah, inaendelea kutembea. Kwa ndo ukakatwa mguu tokea kipindi hicho.
Yani, Mpaka sasa hivi ni kama miaka 11 hivi. Yeah.
Da, pole sana Lydia.
It's okay.
Pole sana, pole sana. Story yako inaumiza big time.
Kabisa.
Lakini tunakuomba uendelee kuwa strong hivyo hivyo kwa sababu yeah, I can see, I can see.
I'm very strong, niko sawa. Yeah.
All right. So pale ukawa umekatwa mguu sasa.
Yeah.
Life lazima ili change big time.
Alibadilika maisha lazima. Yeah, kuna ndugu walikuwa wanamsema mama na nini, wakamwambia mama sasa atakuwa anaona aibu kutembea na mimi kwa sababu hivyo. Lakini it was okay. Maisha yalikuwa magumu kwa sehemu kwa sababu sasa sijazoea kuwa vile. At the time nilikuwa mtundu sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeenda hospitali, nimetibiwa, baada ya mwaka kama mwaka miaka 2 nikawa nimerudi nyumbani. No, mwaka.
Kurudi nyumbani sasa najaribu kutembea na zile chuma, sikuwa naweza, nikawa najisahau kwamba hivyo sina mguu mmoja.
Yeah, kuna time unajisahau.
Kwa hiyo naanguka, inachanika, naenda kushona tena. Kwa hiyo ni ikawa hivyo. Lakini pia kuna vitu ambavyo so sio necessary, lakini nilishindwa labda kuvaa nguo fulani au viatu, hizo heels siwezi kuvaa, lakini all along nishazichukulia, it's okay tu.
It's okay.
Nimekubaliana na maisha kwa kweli.
Noma sana. Hongera sana pia kwa namna ambavyo pia umeweza ku overcome hizo changamoto zako.
Yeah.
Unajua yani sio rahisi. It's not easy.
Yeah, sure.
Kwanza kujikubali, kukubali kwamba hii ni changamoto ambayo imetokea, Mungu ndo aliplani iwe hivyo na huwezi kuchange. Hilo ni kubwa sana. So pole sana pia kwa changamoto. Najua kuna changamoto nyingi sana ambazo umezipitia kama ambavyo umesema, mpaka familia kama ilikuwa inaona kama labda wewe sasa haudeserve hata kutembea nao, kuwa nao karibu na vitu kama hivyo.
Yeah, ni nyingi kwa kweli. Yeah.
Ulivyokuwa umeongea na mama mwanzoni, ulivyokuwa unamuuliza sababu za baba kufanya yote hayo, labda mama alikuambia labda nini ambacho mzee alikuwa hapendi, yani mpaka kwanza atake wewe utolewe, lakini kingine pia hata baada ya mama kukimbia akaja na mtoto bado pia akaendelea kukukataa. Mama anazungumza kitu gani? Anasema kwa nini?
Mama hajawahi kunipa reason kwamba ni kwa sababu gani. No, wala sijawahi kutamani kumuuliza sana. Lakini maybe he wasn't ready.
Noma. Okay.
Hivyo.
Na okay, yametokea. Wewe umezaliwa, umekuwa kwa bibi kama ambavyo umesema, umekosa mapenzi ya wazazi wote wawili kwa ukaribu kipindi ukiwa mdogo.
Yeah.
Japo mamako sasa hivi yuko Arusha, right?
Yupo.
Umeshawahi kukutana na baba au hata mama kukuambia kwamba babako ndo huyu sasa ambaye alikukataa?
Yeah, ameshawahi kuniambia, nishawahi kumeet na mzee. Wakati mwingine hata nikikutana naye, last time nimekutana naye was juzi. Yeah, akaniambia tu jambo and stuffs hivyo. I once nilitafuta namba zake kwa marafiki zake ili nimtafute niongee naye.
Ni wa hapa Arusha?
Yeah.
Okay.
So nikaongea naye. Anakaa Arusha. Yeah. Nikaongea naye akaniambia, nikamwambia kwamba my mom is telling me this na and haya na haya kwamba you are my dad na nini, akasema kwamba hapana, muulize vizuri, yeye ndo anajua. Wewe kwa sasa hivi muulize vizuri mpaka atakapokujibu, lakini kwa sasa hivi nichukulie tu kama rafiki.
Hiyo ni juzi tu hapa yani.
No, ilikuwa sio juzi. Hiyo niliwasiliana naye kama mwaka nikiwa kama form 4 hivi.
Okay. Noma sana.
Hivi.
Lakini umesema pia umepata nafasi ya kuzungumza naye juzi kati.
Nilikutana naye tu kusalimiana njiani.
Yaani ile tu basi basi. Da, noma sana. Na kipindi hicho ambacho uko form 4 ndio ilikuwa mara kwanza wewe kumtafuta, right? Na ndo kama hivyo hakuonyesha ushirikiano na vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini wewe kuna element zozote ambazo unaziona kabisa ukiachana mama alikuambia kwamba huyu ndo babako, wewe mwenyewe kuna vitu unaona kabisa huyu kweli ndo mshua wangu.
Mzee wangu tumefanana kabisa, yani ni mimi mtupu.
Da.
Yeah, my dad ni very handsome. Yani tumefanana kabisa, yani kila kitu.
Sasa kwa nini yani? Da.
Amna, inatokea tu. Labda kuna sababu. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu.
Bado unadhani kwamba utaendelea kuweka jitihada za kupambana kuona kwamba siku moja alete mapenzi yake kwako sasa kama mtoto wake, au umesha give up?
Amna. Sija give up, lakini no time for that.
Hivi.
Sina.
You got no time for that.
Naamini kwamba hakuna siku labda atanitafuta peke yake. Kwa sababu huku tunapoelekea naona kama Mungu anafanya vitu vizuri zaidi. So mimi nitakuwa great person. I am a great person. Atanitafuta tu.
Tayari, yeah.
Yeah.
Nice stuff.
Tayari ni mtu mkubwa sana.
Kitu poa sana. Yeah.
Hivi.